Karibu, hii ni Alfa TV News. Baada ya sintofahamu iliyokumba wakazi wa wilaya Nachingwea hususan wanaoishi katika maeneo ya California pamoja na vijiji vya Mkumba na Libea ya kuonekana kwa mnyama simba, mamlaka ya maliasili katika halmashauri ya wilaya Nachingwea leo imetoa tamko rasmi baada ya kufanya msako kwa takribani ya siku 4 mfululizo katika mapoli ya maeneo hayo ambayo zilionekana nyayo za mnyama huyo. Hatimaye mamlaka imetoa tamko rasmi kupitia afisa maliasili na utalii halmashauri ya wilaya Nachingwea Python Kamnana ameeleza kuwa baada ya msako wa takriban siku 4 mfululizo mamlaka haijaweza kumpata mnyama huyo, na kitaalamu hali hiyo inadhihirisha kwamba mnyama huyo tayari amekwisha kutoweka katika maeneo hayo. Hivyo kwa sasa ni ruksa wananchi kuendelea na shughuli zao katika maeneo husika. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Jina langu naitwa Betram Chopa na hii ni Alfa TV.
Naitwa Python Kamnana, ni afisa maliasili katika halmashauri ya wilaya Nachingwea. Tulikuwa na zoezi ambalo lilitokana na taarifa za uwepo wa simba katika maeneo ya mjini hapa Nachingwea, hususan katika vijiji vya Mkumba katika kata ya Mpiruka. Tulijiridhisha, tuliziona nyayo kwa maana simba alikuwepo katika maeneo yetu hayo, lakini baada ya hapo niwajulisha wananchi, tulifanya operation ya siku 4 mfululizo. Wataalamu kutoka ofisi ya maliasili ya wilaya Nachingwea kwa kushirikiana na wataalamu wa kupambana na wanyama wakali na waharibifu kutoka TAWA tuliweza kufanya operation katika maeneo hayo ya mjini kwa vijiji mbalimbali kwa siku 4 mfululizo. Zoezi limefanyika, hatukubahatika kumwona simba katika maeneo hayo. Sasa kitaalamu inatupa picha kuwa simba huyo tayari alishahama katika maeneo yetu haya na amehamia maeneo mengine, aidha kwenye hifadhi au kwenye vijiji.